Unaishi wapi?
Kinondoni.
Kinondoni. Kuna watu wawili walikuja nyumbani kwako jana jioni,
Sijawakumbuka.
mwanamke na mwanaume.
Sijui baba, kwa kweli nisaidie.
Kwa nini usijue na walikuja kwako?
Sielewi baba kwa kweli.
Watu walikuja wawili nyumbani kwako jana, kuanzia mishale ya saa 3, kuanzia saa 3, saa 3, saa 4. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ile mida ulikuwa umelala, ulikuwa hujalala?
Nilikuwa nimekaa tu kwenye
Nani alikuja kugonga mlango?
Nilikuwa nimuulize huyu mwanangu.
Hiyo mida hakuna mtu mlisikia kicheko nje,
Eh,
alafu mkafuatilia kilishia wapi?
hatujafuatilia.
Mkadharau, mkapuuza, mlihisi ni kawaida.
Najua tu watu wanapita nje.
Kuna watu walifika nyumbani kwako wawili wawili, na hawa ndio wanaotengeneza tabia ya wewe kuitwa mchawi.
Naomba nisaidie baba.
Na mwanao anaonekana ndio mkuu. Yuko wapi? Na mwanao ndo anaonekana mkuu. Nakosea?
Haukosei baba.
Nani mwenye mikoba nyumbani?
Mama mkubwa.
Mama mkubwa. Kwa nini anawasumbua?
Yaani ananilazimisha nirudie, lakini mimi nakataa. Kwa hiyo
Sasa ile mikoba ndio inamwangukia huyu.
ndo anachotaka yeye, mikoba arudie.
Hiyo maiki. Jamani, watandikwe wasitandikwe? Nataka nifike nyumbani kwenu kesho Jumatatu saa 4 nitakuwa nyumbani kwenu. Umenisikia?
Sawa baba.
Nitafika nyumbani, nitavitoa hivi ninavyoviona kwa macho. Sawa? Saa 4, saa 4. Nipigie simu saa 3, saa 4 nitakuwa nyumbani kwako. Sitaki unirudikie watu. Mimi sijaja kumwaibisha mtu.
Sawa baba.
Nimekuja nikuponye wewe na familia yako.
Nashukuru sana sababu nimekuelewa.
Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Andaa jembe, tutachimbua.
Sawa baba.
Kama umekosa jembe, andaa sululu.
Sawa.
Tutakuta hapo, tutachimba, tutaviondoa na wewe utakuwa salama.
Sawa. Sawa.
Hiki kinachomtafuta mwanao kukalishwa kwenye kiti, mimi sitaki na sitafurahia, na kwa staili hii tutarudisha upande wake ili wewe uwe salama.
Sawa baba.
Hebu sema wapigwe mpaka kufa. Ruka juu, sema wapigwe mpaka kufa. Ruka juu, sema wapigwe mpaka kufa. Hakuna atakayekuwa salama. Yoyote anayekushambulia uwembe ni ule ule. Wakikata moto inakuwa nafuu kwetu, kwa sababu hawana faida. Itika amen. Itika tena amen. Mungu wa mbinguni akusaidie. Simama kwa miguu yako.
Unaweza. Bwana yuko mahali hapa. Mambo yeah. Sahi. Yes. Yes. Yesu unaweza.
Ulipigwa. Na ninakuomba, tutakwenda kuomba maombi haya ya mwisho. Usiache salama adui yako. Kuna malaika anahusika hapa. Sikiliza neno la Mungu linalosema kwenye Ufunuo sura ya 8 mstari wake wa 3. Anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Malaika huyu anaenda kuhusika hapa sasa hivi. Amen. Amen. Malaika huyu anaenda kuhusika hapa sasa hivi. Kazi yake ni kuhusika na maombi ya watakatifu na huo uvumba ambao amepewa kwa maksudi kwa ajili yako, ajili ya moyo wako. Usishughulike na hawa, au Mungu anashughulika nao kivyao. Mungu anashughulika nao kivyao. Wewe shughulika na kile anachokisema. Usipokuwa makini utatoka kama ulivyoingia. Lengo langu nitapokupatia mafuta ya marhamu, uwe na kitu kipya cha kusema huko unakokwenda. Amen. Uwe na kitu kipya na kufanya kuwa kitu kingine kabisa. Na ukiondoka uondoke uwe na kitu kingine kipya. Inua tu mikono yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, yeyote anayeniwazia mabaya, yeyote anayewaza mabaya kinyume changu, kinyume changu, kinyume cha uzao wangu, kinyume cha kazi yangu, na pigo yote aliyenipimia kwa kipimo kile kile, na mpimia na yeye kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina yeyote anayewazia, yeyote aliyempimia kwa kipimo kile kile, pimia na yeye kwa damu ya Yesu,
Apimiwe na yeye, apimiwe na yeye kwa kipimo kile kile alichonipimia kwa damu ya Yesu.
pimia na yeye, pimia na yeye kwa kipimo kile kile alichonipimia kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, wewe umesema kipimo kile kile wanachonipimia wakapimiwa, wakapimiwa.
Umesema kipimo kile kile walipimia, wakapimiwa, wakapimiwa, mimi natoka kwa kipimo walichonipima, natamka natupa kila kipimo walichonipimia, ninarudisha kwao kwa jina la Yesu.
Na mimi natamka kwa kipimo walichonipimia, natamka kipimo.
Kipimo chao